Ndani ya pointi ya 7 kuna 7a, kuna 7b, kuna C na D. Zote zinaongelea fanya kazi kwa bidii. Sasa kuna sura 4 za bidii. Amen. Sura 4 za bidii. Halafu tutaenda pointi ya 8. Ziko point 12, nataka kumwamini Mungu kufika Jumapili tumemaliza. Amen. Halitakuwepo kundi la vijana wazembe kwenye kanisa letu. Halita. Amen. Upako wa kufanyaje? Kufanya kazi kwa bidii. Hebu weka slide namba 1568 nikupe ushauri wa kijana mmoja wa Jamaica, bilionea. Wakati anastaafu mbio, aliwapa ushauri vijana mambo matano. Umewahi kumuona huyo? Anaitwa Usain Bolt. Ni mkaunti yake dola milioni 90, bilioni 200. Aliwaambia vijana mambo matano wakati anastaafu. Akasema lenga, weka focus. Jambo la pili akasema noa kipawa. Jambo la tatu akasema boresha mbinu. Jambo la nne akasema rudia tena na tena na tena mpaka uwe bora. Jambo la tano akasema tarajia, fanya kwa imani, ona mbele. Habari hii nilipoisoma kwenye mtandao, weka 1563, 1561, 1561, rudi nyuma kidogo tu utazikuta, lakini habari hizi kwenye notes nimekuwekea. Wamesema hivi, Usain anatengeneza dola milioni 120, ametengeneza dola milioni 120 kwenye mashindano matatu ya Olympics duniani, na ameshinda medali 9 kwenye hayo mashindano matatu. Hii ni sawasawa na thamani ya bilioni 900. 1 sekunde 1 sekunde 11, 1 sekunde 9, ukizijumlisha karia yake kwenye taaluma yake hiyo, jumla ya sekunde alizokimbia ni sekunde 115 tu. Okay, tufanye 120. Tufanye 120 dakika 2. Tengeneza dola milioni 120 kwa dakika 2. Hebu gawa. Ni 120 gawa kwa sekunde 120. Uone kila sekunde kaingiza shilingi ngapi. The highest level of investment in the world ni ya huyu kijana. Yaani ameinvest sekunde hizo tu, kapata hela hiyo tu. Slide inayofuata nilifanya hiyo hesabu haraka haraka. Nimeandika hivi, kwa uwiano wa muda sekunde 120, yani dakika 2, pesa aliyopata ni sawasawa na bilioni 230. Kwa kila sekunde moja akatengeneza dola milioni 1. Lakini gonga slide inayofuata, haikuja bure. Anasema there was, kulikuwa na kufeli, kulikuwa na kushindwa, lakini tena na tena. Nilipopata fursa kwamba nimechaguliwa kwenye nchi yangu, nitawakilisha nchi yangu Olympics, anasema nilitrain miaka 4. Nilitrain miaka 4 kwa ajili ya kukimbia sekunde 10. Nilijifunza kwa miaka 4 kukimbia sekunde 10. Binadamu anawezaje kukimbia sekunde 10 mita 100? Nilijifunza kwa miaka 4. Na sio mara zote nilifanikiwa. Lakini baada ya dhiki wanasema ni nini? Faraja. Gonga slide inayofuata. Kuna wakati sasa wa kucheka. Kuna wakati wa nini? Mavuno. Wapendwa, tuko wote. Haitokei tu, ni investment. Inapandwa mbegu. Gonga slide 1574, 1574. Slide ya 1574. Hapa vijana wapenda mpira hapa ndio watafurahi.
Mabingwa wote unaowaona mkono wako wa kulia walikuwa pia wana muda wa machozi na maombolezo mkono wako wa kushoto. Wamewahi kufeli, wamewahi kushindwa, wamewahi kupoteza, wamewahi kujilaumu, wamewahi kukosea, wamewahi kufika point ya kukata tamaa. Lakini kulikuwa na faith, kulikuwa na tumaini kwamba I will try again, nitajaribu tena. Gonga slide inayofuata. Huyu kijana ana miaka 32 tu kwa mwaka huu, 33 kwa mwaka huu. Angalia uwekezaji wake, analipwa dola milioni 5. Milioni 5 kila mwezi, milioni 5, bilioni 12. Angalia akaunti yake chini ya picha yake hapo, trilioni 1.38 bajeti ya wizara. Wala hivi vitu sio siri, mimi nimevitoa kwenye mtandao. Unajua Ulaya wako wazi kabisa, yani mishahara ya watu iko wazi. Gonga slide inayofuata. Neymar Santos, angalia akaunti yake, bilioni 460, analipwa bilioni 7. Hivyo watoto hii hela wanafanyia nini? Funga kazi huyo anayefuata hapo ana 1.15 trillion Tanzanian shillings kwenye account, analipwa bilioni 4.6, na hii ni rekodi ya 2022. Tunaenda pamoja. Gonga ya slide inayofuata, tutamalizia hapo. Huyu anaitwa Ronaldinho, amestaafu sasa hivi. Siku anastaafu wanamwaga kule Barcelona. Alimpandisha mama yake ndege daraja la kwanza, akamlaza kwenye hoteli nzuri kuliko zote Barcelona. Alipokabidhiwa kombe la mfungaji bora, akaenda kumpa mama mbele ya kamera zote. Angalia akaunti yake wakati anastaafu. Hebu niambie kama huyu mama ana shida ya rejesho la SACCOS. Shika sadaka, tumshukuru Bwana. Hebu tumuombe Mungu atupe bidii na tuombe rehema, tuombe rehema kwa uzembe na uvivu na kuto kujituma na visingizio. Hatujakasirika wapendwa katika kumiliki nchi, hatujakasirika. Yaani bado tunafanya kilaini laini sana. Hatujakasirika. Tuna amani ya nchi, hatuna vita. Tuna hali ya hewa nzuri, tuna ardhi, tuna mito, tuna misitu, tuna migodi, tuna wanyama. Lakini ndio tunalia umaskini. Ndugu zetu wa Kenya hawa wanajangwa karibu nusu ya nchi. Wanajangwa. Wana vita na Wasomali kila siku. Lakini shilingi moja ya kwetu ni shilingi 23 za kwao. Shilingi moja ya kwao ni shilingi 23 za kwetu. Lakini aisee wanafanya kazi. Hawana utani wanapopata fursa ya kufanya kazi. Very aggressive. Rafiki yangu mmoja alipoona Watanzania wanamsumbua, akaenda akaajiri Wakenya wawili. Kidogo wafukuze kazi Watanzania wote. Yaani wale wawili ilikuwa inatosha. Wametumwa hela. Tusimame tutubu. Tusimame tutubu. Mke wangu huyu hapa leo yupo.
Ana dada yake anaishi Uingereza. Siku afu alikuwa hajaja nchini muda mrefu kidogo. Yule dada siku ile ametua pale uwanja wa ndege, yuko kwenye gari anapelekwa nyumbani. Anasema nilishangaa. Kitu kimojawapo kilichonishangaza ni mwendo wa Watanzania, mwendo tu. Anasema yani watu wanatembea kama vile wamebonyezwa slow motion. Anasema mimi kule Uingereza sijaona mwendo huo muda mrefu sana. Yani Waingereza tu wako faster faster. Mchungaji ametembea dunia sana, anaweza akathibitisha. People are always quick. Lakini akiwaangalia Watanzania anasema nilikuwa sijaona slow motion hii muda mrefu kweli. Yani hata sebleni yule dada akikaa, hakai tu. Ameshanyanyuka, karekebisha kitambaa, karudi kakaa. Ameshanyanyuka sema mama nikuletee chai au juice. Ameshaenda, amesharudi, ameshakaa. Yani hajazoea ile relaxed mode. Kwa sababu anasema kule Ulaya watu wako haraka. Watu wako haraka. Hawana hata muda wa kula, wanakula wanatembea kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Inabidi ale on the move. Ale anatembea. There is no time to sit down. Ndio maana migahawa yao mingi ya chakula inaitwa fast food. People who come here are people who are fast. Hawana muda. Sasa sisi hizo food chains zimeletwa huku Tanzania, sisi ndio tunaenda kupumzika kwenye fast food. Uone tulivyogeuza mambo ndani nje, juu chini. Yaani kule Ulaya hizi chips kuku hizi wachache sana wanakaa chini, wengi wametengenezewa dirisha lao kwamba hata kwenye gari usishuke. Unaingiza gari kwenye dirisha hapo hapo, unapewa chakula dirishani, unalipia dirishani, nenda tembea. We una cha kufanya? Fast food. Sasa waangalie wabongo wanaenda kupumzika wapi? Kwenye fast food. Yani ni sawasawa na mtu anayefanya biashara mahali palipoandikwa usifanye biashara hapa. Yeye ndio kaweka pale nyanya zake. Quite the opposite. Tunaenda pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Sema fast.
Fast.
Ulaya wako haraka sana. People are always quick, are always fast. Kwa sababu there is no time. Mtu anafanya kazi tatu kwa siku moja. 3 jobs one day. Kazi tatu kwa siku moja. Ofisi hii masaa 4, ofisi ile masaa 4, ofisi ile nyingine masaa 4. Na hapo katikati hana muda wa kupoteza, anasubiriwa kwenye ofisi ile nyingine. Na ndio wanaotusaidia eti sisi sasa. Yaani wanaohitaji msaada wamebonyezwa slow motion. Wanaotoa msaada ndio wako fast. Tunakemea hiyo roho katika jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia kwetu na katika nchi nzima. Lazima tuingoe roho ya uvivu na uzembe na uzito. Roho ya visingizio na roho ya kujihurumia. Roho ya uvivu, roho ya uzembe, roho ya uzito, roho ya kujihurumia na roho ya visingizio. Hizi roho tano tunazing'oa kuanzia sasa maishani mwetu na kwa watoto wetu na katika nchi yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Sadaka ya leo, amen, ni kukataa roho ya uzito, ya uvivu, ya uzembe.
Amen.
Mungu atupe bidii.
Bidii. Kuna mistari nimeiruka lakini utaikuta kwenye notes. Mithali sura ya 6 anasema jifunze kwa siafu. Hana kiranja lakini anaweka akiba. Hana kiranja, hana bosi, hana msimamizi. Anajituma mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haya, tuje sasa tupokee maombi. Njoo na sadaka yako. Shuka kimoja. Nasi kia kuitwa na sauti yako, na sauti yako nika
Safiwe kwa damu
yakwa ikwa kwako, nasikia kuitwa. Nyanyua sauti yako.
Kia kuitwa
Na sauti yako
na sauti yako
nika
safiwe kwa damu ya
yakwa nimesogea
nimesogea
mtini pako,
mtini pako,
unisafi
unisafi kwa damu
yakwa
ya
nimesogea
nimesogea
mtini pako,
mtini pako,
unisafi
unisafi kwa damu ya
Omba rehema, omba rehema kwa dakika moja, omba rehema pale ambapo umepungua. Hallelujah. Au kufanya kwa bidii ulichotakiwa kufanya. Umeridhika na hali ulionayo, hujakasirika, hujakasirika. Omba rehema, alafu Baba atatuongoza kwenye maombi mengine ya kufanya. Mwambie Mungu, nisamehe. Nimesaidiwa mara ya kwanza, nimesaidiwa mara ya pili, nimesaidiwa tena, lakini mpaka leo nimeshindwa kunyanyuka. Kwenye baraka sijachanganya bidii. Nimekuwa na visingizio, nimejihurumia, sijajituma, sijajikasirikia, sijawa aggressive enough. Father, have mercy on me. Nirehemu e Bwana. Na leo niko tayari kuanza upya. Niko tayari kuanza upya. Nitoke hapa na bidii mpya, na kiu mpya, nidhamu mpya ya kwenda kufanya kazi. Rede sataya bade sandai. Rebo shahatari ya bade. Ninakataa roho ya uvivu. Ninakataa roho ya uzembe. Ninakataa roho ya kujihurumia. Ninakataa, kataa, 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 kataa. Jikungute. Resatata ya bado satai. Rede sakarabo shate. Rindanana la mahazihi. Katika jina la Yesu Kristo. Rede sahata yabazo. Touch me, O God. Niguse Bwana. Nibadilishe.
Sitaki kuendelea kuwa hivi. Change my status. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes, Lord. Baba, karibu.
Hebu tunapoendelea kuomba, naomba control room niwekee Warumi 11 mstari wa 8. Kuna roho hapa ambayo nimekumbushwa hapa, inabidi uikatae. Yaani jumla ya yote ni hiyo roho. Inasumbua na imekuwa ikisumbua Warumi pia. Naomba Warumi 11 mstari wa 8. Nyakati zile Warumi waliteswa sana na hiyo roho. Nafikiri unaiona kwenye screen pale, inaitwa roho ya usingizi. Unajua ukisikia watu wamelala, watu hao wamelala. Yaani anakuja mtu kutoka mgeni anafanya vitu pale, alafu utasikia kuna msemo anasema watu hao wamelala, wamelala. Hebu nipe na Kiingereza chake hapo kidogo. Hii kitu nilikataa 95 mwezi wa 8, nikasema hii Afrika lazima tubadilike. Ilinitesa sana nilipoona tofauti ya Waafrika na tofauti ya Mwingereza. Anasema hivi, kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione fursa, na masikio hata wasisikie. Yaani ile tuliyoomba jana, ile ya kupata maelekezo. Alafu hata siku hii ya leo. Sasa nilipoisoma hii roho kwa Kiingereza inaitwa spirit of stupor. Yaani haisemi spirit of sleepingness. Yaani haizungumzia habari ya spirit of sleepness. Yaani hii imezama kwenye maendeleo ya mtu. Yaani mtu fursa zimemzunguka hazioni. Amelala. Kama anavyosema anatembea. Mimi nimeishi Kenya. Ni kweli kabisa. Kenya ukimsikia, ukimwona amesimama anasoma gazeti, anatafuta fursa. Mitaa ile ni kweli ni hivyo hivyo. Hivyo watu kama wanakimbia na tai yake, shati imechanika mgongoni, lakini tai ipo, ana mafaili yake, anakimbizana na fursa. Nimeishi Uingereza. Nikasema Mungu tusaidie wa Afrika. Tusaidie. Nenda Marekani. Alafu gharama ya take away ni kidogo kuliko gharama ya kulia hotelini. Yaani logic lazima uelewe. Kwa hiyo mwenye muda wa kukaa analipishwa zaidi. Ndio maana utaona hata hapa Dar es Salaam maduka kama haya ya chakula yako kwa watu wanaofanya kazi kule. Nikasema lazima sasa hivi Temeke ibadilike. Tunapojiandaa kwa ajili ya kuleta mashindano ya nini ya Africa AFCON. Kwa sababu wamesema vituo vitakuwa nani ya Dar es Salaam, Uganda na Kenya. Hapa watajaa wana michezo. Hizo fursa umejiandaaje? Temeke. Lazima tubadilike. Roho ya usingizi, hebu sema roho ya usingizi iondoke ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Macho yangu ya moyo wangu yatiwe nuru, nipate kuona.
Macho yangu ya moyo wangu yatiwe nuru, nipate kuona.
Masikio yangu yafunguke, nipate kusikia.
Masikio yangu yafunguke, nipate kusikia.
Akili zangu zifundishike, nipate kufanya kazi.
Akili zangu zifundishike, nipate kufanya kazi.
E Bwana, nakemea roho ya usingizi, roho ya usingizi, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, nakemea roho ya usingizi, roho ya usingizi, toka achia, toka achia, toka achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaamka, ninaamka, ninaamka kutoka usingizini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamka, ninaamka, ninaamka toka usingizini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabadasa, Rabado shatai.
Jesus. Hebu endelea kuomba wakati tunaendelea kuomba.
Fire of the Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ushuke ndani yangu katika jina la Yesu.
Oh my Lord, my God.
Ninavunja roho ya uzito, roho ya usingizi.
Spirit of stupor, get away in the mighty name of Jesus.
Oh yes, Rabadisatai,
Spirit of stupor, away. We are breaking you down by the blood of Jesus.
Rabo shatai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, Damu ya Yesu ikuweke huru, ikuweke huru.
Wake up, wake up, wake up. Arise and shine, Arise in the name of Jesus. Arise, arise, arise. Wake up in the name of Jesus.
Funguka in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe neema ya kuamka.
Rabadu satai. Likarabade sakarabadu.
Amka kutoka kwenye usingizi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Arise and shine. Arise and shine. Amka, amka kwa jina la Yesu, amka. Uwezo wa kuamka kiuchumi, uwezo wa kuamka kiroho, katika jina la Yesu uwe juu yako, uwezo wa kuamka. Arise, arise, wake up, wake up in the mighty name of Jesus. The ability to wake up, to see for opportunities, uwezo wa kuona, uwezo wa kuamka, kuondoa kila aina ya kinachokuzuia usione fursa. Uwezo, the ability to see, the ability. Hey, yeah. Baba, tuamshe, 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 tuamshe. Ondoa usingizi kwa jina la Yesu. Ondoa usingizi kwa jina la Yesu. Tuone fursa, tuamke. Baba, tupe uwezo, uwezo, wape uwezo Bwana, wape uwezo katika jina la Yesu wa kuamka, wa kuamka.
Rabade sata. Rebede sata. Rebebebe sata.
Fursa, fursa. Yes, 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 yes.
Rekekeke.
Katika jina la Yesu, wape uwezo wa kuamka katika jina la Yesu.
Riabado sata. Riabado satai. Leke yadadadai.
Yes, wape uwezo. Arise and shine, arise and shine, for the glory of God is upon you.
Rebo shataya. Rebebebe sata.
In the name of Jesus. Yes. Arise, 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 arise. Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus. Arise, mama. Arise, arise, arise. Wake up in the name of Jesus. Arise, man. Arise, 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 arise. Amka, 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 amka. Amka, wana amka kutoka usingizini. Katika jina la Yesu. Wake up, wake up in the mighty name of Jesus.
Damu ya Yesu inanena mema.
Arise, arise. Ability to arise and shine in the name of Jesus. Arise, mama. Arise and shine. Arise and shine.
Damu ya Yesu inanena mema.
Arise and shine. Arise and shine in the name of Jesus. May you arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
Damu ya Yesu inanena mema.
Ability, ability to see opportunities in the mighty name. Arise, arise, arise. Arise and shine. Arise and shine.
Damu ya Yesu inanena mema.
Arise, arise, arise. Arise, man. Arise, arise and shine. Arise in the name of Jesus. For the glory of God has come upon you.
Oh, inanena mema.
Arise and shine. Arise and shine in the name of Jesus.
Hiyo damu
Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
ya Yesu.
Arise and shine in the name of Jesus. Come, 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 come. Arise and shine in the name of Jesus. That great man in you should wake up in the mighty name of Jesus.
Oh, inanena mema.
Arise and shine in the name of Jesus.
Hiyo damu
Arise and shine in the name of Jesus. Arise, arise, arise.
ya Yesu
Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine. Arise and shine. For the glory of God has come upon you. Arise and shine.
inatutakasa.
Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
Hiyo damu
Arise and shine in the name of Jesus.
ya Yesu
Arise and shine in the name of Jesus. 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 Arise and shine in the name of Jesus.
inatutakasa.
Arise and shine in the name of Jesus.
Hiyo damu
Arise and shine in the name of Jesus.
ya Yesu.
Arise, arise, arise and shine. For the glory of God is upon you. Arise, arise, arise and shine. Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
Damu ya Yesu yaweza pambana.
For the glory of God is upon you. Arise and shine. Arise and shine. Arise and shine. Arise and shine in the name of Jesus.
Damu ya Yesu yaweza pambana.
For the glory of God is upon you. Arise, arise and shine in the name of Jesus. For the glory of God has come upon you. Arise and shine in the name of Jesus.
Damu ya Yesu inashinda vita.
Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
Damu ya Yesu inashinda vita.
Arise and shine in the name of Jesus. Arise, arise and shine in the name of Jesus. Arise, mama, and shine in the name of Jesus.
Oh, inashinda vita.
Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
Hiyo damu
Arise and shine in the name of Jesus.
ya Yesu
Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
inashinda vita.
Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
Hiyo damu
Arise and shine in the name of Jesus.
ya Yesu.
Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus. Arise, arise and shine in the name of Jesus. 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 Yes, Lord.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hiyo damu, damu yatubadilisha, tunabadilika damu, hiyo damu yatubadilisha, yatubadilisha,
Arise and shine in the name of Jesus. In the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus. Yes. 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 Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus. Arise and shine in the name of Jesus.
hiyo damu inatukomboa, inatukomboa, damu inatukomboa kutoka kwenye vifungo,
Arise and shine in the name of Jesus. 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 Arise, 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 arise. Shangombe, arise, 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 arise.
inatukomboa,
Arise, arise, arise. Arise.
inatukomboa, damu inatukomboa,
Hallelujah. Hallelujah.
Mteule, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu, nimejua kweli, imeniweka huru, huru kweli kweli. Umenifanya mwana wako Yesu, mwana wako, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu. Nimejua kweli, imeniweka huru, huru kweli kweli. One more time, declare these words. Nimefanywa mwana, nimefanywa mwana, uzao mteule, mtu wa milki ya Mungu. Nimejua kweli, imeniweka huru, huru kweli. Hey Yesu, umeniweka huru, yeah. Huru mbali na magonjwa. Hey Yesu, umeniweka huru. Ee Bwana, ee Bwana, ee Yesu, Mfalme umeniweka huru. Ee Baba, nafurahia ushindi wako Mfalme. Haleluya, umeniweka huru Yesu, umeniweka huru. Hey Yesu, haleluya. Hebu turudie yale maneno, nimefanywa mwana, nimefanywa mwana, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu. Nimeijua kweli yake, imeniweka huru, huru kweli kweli. Yesu, umenifanya mwana wako, mwana wako, taifa takatifu, mtu wa milki yako, e Mfalme. Nimeijua kweli, imeniweka huru, huru kweli kweli. Bwana, umeniweka huru. Whom the Son sets free is free indeed. Umeniweka huru, umeniweka huru, umeniweka huru Yesu, Mfalme wangu, ee Yesu, umenifanya mwana wa pendo la huru kweli kweli, huru kweli kweli, sina hatia, huru kweli kweli, huru kweli kweli. Ee Yesu, umenipa heshima nisipostahili, umeniweka
Kweli